Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT kupitia kampuni yake tanzu ya SUMAJKT Insurance Brokers imekabidhi hundi ya shilingi milioni 3 kwa familia ya askari wa kampuni ya ulinzi ya SUMAJKT Guard Limited Shaha Uwesu Shaha aliyefariki dunia mwezi April mwaka huu 2022 jijini Dar es Salaam. Hatua hiyo ni utekelezaji wa lengo la kulipa fedha kwa wanachama waliojiunga na kifurushi kipya chenye jina JWTZ mkono wa pole kwa ajili ya kuwanufaisha wanachama wanaokumbana na majanga mbalimbali kwenye jamii. Akikabidhi hundi hiyo leo Mei 17, 2022 makao makuu ya SUMAJKT Mlalakuwa Dar es Salaam, mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni hiyo Meja Godson Mhando amesema kampuni inatoa fedha ili zisaidie shida za walengwa kwa wakati pale wanapofikwa na changamoto mbalimbali.
Pamoja na huduma nyingi ambayo inazitoa za bima, lakini wakati huu imekuja na bima ya maisha ya mkono wa pole ikishirikiana na kampuni ya Jubilee Life Insurance. Bima hii ya maisha ya mkono wa pole tumeanza kwa awamu hii. Awamu ya kwanza tumeanza kwa maafisa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, askari pamoja na watumishi wa umma. Na bima hii ambayo tunaitoa, bima ya SUMAJKT mkono wa pole, ni bima ambayo inatolewa kwa gharama ya shilingi 9,000 tu kwa mwezi, lakini ukitoa kwa mwaka mzima bima hii utatoa shilingi 108,000. Na ikitokea umepata majanga basi, au umeondokewa na mwenza wako, umeondokewa na mtoto au wazazi au wakwe, bima hii itakuhani kwa utaratibu kama ifuatavyo. Ikitokea umeondoka wewe mwenyewe, umefariki, ambaye ndio mwanachama, bima hii itakuhani kiasi cha fedha cha shilingi milioni 11. Lakini ikitokea umeondokewa na mwenza wako, bima hii itakuhani kiasi cha fedha cha shilingi milioni 7. Ikitokea umeondokewa na mtoto, bima hii itakuhani kiasi cha fedha cha shilingi milioni 3. Na ikitokea umeondokewa na wazazi au wakwe, bima hii itakuhani kiasi cha fedha cha shilingi milioni 2. Lakini cha ziada, ikitokea umepata ulemavu wa kudumu ambao ulemavu huo umekupelekea wewe kuachishwa kazi au kusimamishwa kazi, basi bima hii itakuhani kiasi cha fedha kisichopungua shilingi milioni 11.
Aidha, Meja Mhando nimemuuliza nini ambacho mlikitazama awali na ni yapi matazamio katika siku za usoni, hasa kupanua wigo kwenye jamii.
Madhumuni au nia au kwa nini bima hii ya mkono wa pole ya SUMAJKT Insurance ilianzishwa? Bima hii ilianzishwa ili kuhakikisha kwamba maafisa, askari, watumishi wa umma hawapati shida pindi yanapotokea majanga au wanapopatwa na matatizo ya kuondokewa na wapendwa wao. Bado tunajua kwamba aidha umekuwa ni mwanachama wa mfuko wa bima ya SUMAJKT au si mwanachama, lakini vifo vipo, vifo vinatokea. Kwa hiyo pale kinapokutokea, kwa nini usiwe na kitu ambacho kitakufariji, kitakuondolea msongo wa mawazo unapokuwa kwenye matatizo? Kwa hiyo bima ya SUMAJKT mkono wa pole itahakikisha kwamba wewe unakuwa na mawazo na unakuwa hauna msongo wa mawazo, unakuwa na mawazo yaliyotulia pindi unapokuwa umepata matatizo. Unakuwa unaumia kwa sababu umeondokewa, lakini bima hii itakufariji kwa sababu pamoja na yote utajua kwamba nina fedha ambayo itanisaidia kusukuma mambo mbalimbali yanayohitajika katika msiba, kwa sababu tunafahamu wote kwamba sasa hivi msiba ni gharama. Kwa hiyo gharama hizo asilimia kubwa au inawezekana zote zitakuwa zimebebwa na huduma yetu hii ya SUMAJKT bima mkono wa pole. Na napenda niwape rai maafisa, askari, watumishi wa umma ambao tumeanza nao kwa hii fedha ya kwanza, lakini kwa fedha zinazokuja tutaongeza raia wote pamoja na vikundi mbalimbali. Naomba nieleweke kitu kimoja. Tumeanza na maafisa, askari pamoja na watumishi wa umma katika bima hii ya mkono wa pole tu, Lakini kwenye bima nyingine za magari, bima za nyumba, bima za mali, bima za safari za majini, bima za ujenzi, bima za kilimo, hizo bima nyingine zote tunafanya kazi maafisa na askari watumishi wa umma pamoja na raia wote Tanzania nzima. Lakini hii product moja tu ambayo ni ya SUMAJKT bima mkono wa pole ya bima ya maisha ambayo tuko na Jubilee Life, bima hii peke yake ndio tumeanza na wanajeshi, lakini baadaye tutaongeza wigo na kufikia mpaka raia.
Akizungumza mara baada ya kupokea hundi hiyo, wacha waseme Ramadhani, huyu ni askari wa ulinzi wa SUMAJKT Guard Limited. Yeye ametoa rahi kwa askari wengine kujiunga na bima ya mkono wa pole ili waweze kunufaika.
Niko hapa kumwakilisha askari wa SUMAJKT Guard ambaye alipoteza maisha katika majukumu yake ya kiulinzi. Nimekabidhiwa cheki ya shilingi milioni 3 kwa ajili ya kuwakabidhi ndugu wa marehemu Shaha Uwesu Shaha aliyefariki mwezi wa 4 mwaka 2022. Hiyo pesa imetokana na yeye alikuwa amejiunga kwenye bima ya afya ya SUMAJKT Brokers Insurance.
Hayo ndiyo yaliyojiri kutoka makao makuu ya SUMAJKT Mlalakuwa, Dar es Salaam. Naitwa Florian Rutahiwa, mimi sina la ziada, asante